Ni njia ya kutengeneza maisha ya jamii ya watoto wetu na wajukuu zetu ambao wataishi katika milima hii kwa miaka na miaka ijayo. Sasa tutengenezeje? La kwanza, mimi nafikiri tusioneane aibu. Kama kuna mtu amefanya mambo mabaya tuseme. Labda niseme moja ambalo mimi kidogo limeniudhi katika haya matokeo ya form 4. Bwana Education Officer wa secondary Nyerere, shule ya kwanza tuliopewa na serikali kuu ya kutwa, tukaijenga pale Lembeni, ikasomesha watu wengi, ikavuma, watu walikuwa wanatoka milimani kule Kilomeni wapi wanakuja pale. Safari moja sijui nilikuomba wewe ruksa kwa mtu fulani, nikaenda kule ukanipa wasaidizi wako. Ile shule inasemwa vibaya, majani yameota mpaka nje ya mlango wa shule na nyumba za walimu, ambayo ilijengwa na wanamwanga kutoka wilaya zote na vijiji vyote na wadau wengine walitusaidia. Nikaja mimi nikapiga piga kelele hapa, nikafikiri labda mtatengeneza structure ya walimu pale, maana mimi nilichoona pale tatizo ni uongozi. Sasa District Education Officer Secondary nani, kwa mahesabu yangu Nyerere ni ngapi? Nyerere ni namba 21 katika orodha ya shule za sekondari za serikali, na ndio shule kongwe tuliokuwa nayo. Sasa sababu yake nini? Bwana Education Officer, unaweza kutusaidia? Kwa nini shule ya zamani kongwe analo eneo zuri na ilianza vizuri, sasa imeteremka, inateremka huko chini na tuko tu hivi? Kweli tutaondoka hapa alafu tuseme zile ambazo zimefanya vibaya tusiwatupe? Ingekuwa DC ikawa mama anateua madisi wake akikuona ufanye kazi vizuri sana kutumbua. Sasa ninyi nini kinapo? Lakini hebu tupate jibu. Mimi naomba jibu, mnisamehe kwa mtaalamu wetu wa wilaya. Hebu nipe jibu, ni nini?
Tatizo itakuwa ni uongozi,
Ni uongozi.
uongozi wa shule.
Sasa kwa nini hambadilishi?
Ilikuwa ya mwisho kabisa kwa mwaka jana na leo inanusanusa, lakini sio ya mwisho kabisa, inakimbilia kimbilia karibu na mwisho.
Na leo
Lakini tumeweka mikakati, Mheshimiwa mgeni rasmi,
hapana, hebu sikiliza. Kwa hesabu zangu nilizo nazo hapa ni ya mwisho,
kwa leo hii kwamba ni ya mwisho.
ya namba 26.
Tumeweka mikakati, hata matokeo ya kipindi hichi yamekuwa tofauti kidogo na mwaka jana, na vile vile tunaendelea kujipanga kuifanyia kazi.
Sasa hii niliyoletewa na watu wa hapa ofisini, nimeletewa mimi ya sivyo au na wewe umepata nyingine? Maana ni ya mwisho hapa.
Ni hiyo hiyo na mimi nayo, lakini nikuthibitishie kwamba tumejipanga na walimu Utaratibu mwingine huko kama vile alivyojibu afisa elimu wa wilaya kwamba uongozi wa pale unatakiwa tuendelee kujipanga vizuri ili kupata alama nzuri tofauti na sasa hivi.
Kuwa Sasa inashinda ninyi kuchukua amri ni hatua kurekebisha hilo swala la uongozi. Lakini ya pili, ngoja tuseme, maana tusiposemana hatutakwenda mbele. Imekuja kuanzishwa ile kitu inaitwa Islamic something, ile ya mzee Mfinanga, siko pale pale, imefanya vizuri zaidi,
Na Islamic Center ile Chama Islamic ndio inafanya vizuri.
ndio, na watoto wanatoka hapo hapo, na watoto wanatoka karibu eneo hilo hilo.
Usimamizi ule sasa.
Sasa kitu nachojaribu kusema ni kwamba mnaua kizazi kijacho cha wale watoto, wale wazazi ambao wamepeleka watoto hiyo shuleni ya Ubangi, na baadaye watamlaumu, watamlaani kwamba afadhali ningepeleka mtoto kwenye Islamic au shule zingine ya kulipia mbali.
Shule. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, pia napenda nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wangu wa chama kwa muda wao, lakini pia kwa namna ambavyo wamekuwa na mimi pamoja tangia nimekuja hapa Mwanga. Naomba kuwapongeza na kuwashukuru sana, na niwaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana ili tufike pale ambapo wewe unatarajia kupaona. Asanteni sana.